Tunatekeleza mradi wa kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama katika wilaya ya Kishapu, na mradi huu tunaufanya kwa kupitia njia ya PETS. Katika mradi huu tunafadhiliwa na shirika la Foundation for Civil Society. Na kwa siku ya leo tumeweza kufanya mafunzo kwa kamati za CBWSO kwa kata tano ambazo tunafanya mradi: kata ya Lagana, kata ya Bubiki, kata ya Bupigi, kata ya Ukenyenge, lakini pia na kata ya Mwangongo. Katika mradi huu tumefanya hivi kwa lengo moja la kuweza kuboresha huduma ya maji kuwa ni huduma endelevu, na pia tunaweza kuwaonyesha uhusiano kati ya CBWSO lakini na kamati za PETS, ili ambavyo vyote lengo lake ni kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama, lakini pia kufanya huduma ya maji safi kuwa ni huduma endelevu katika wilaya ya Kishapu. Rai yangu kwa jamii au wananchi wa kata zote, lakini pia sio kata tunazofanya tu kazi katika wilaya ya Kishapu kwa ujumla, ni kwamba kuhakikisha wanafuatilia matumizi ya mapato na matumizi katika miradi yao ya maji ili kuweza kuboresha huduma ya maji. Maana tunajua mapato yanayokusanywa ni kwa ajili ya kufanya uendelevu wa miradi ya maji, kwa maana ya kusogeza miradi katika maeneo ambayo hayajapata miradi. Na tunaona kuna vijiji ambavyo vina maji lakini baadhi ya vitongoji havijapata maji. Kwa hiyo jamii inaposhirikishwa na wenyewe wakashiriki katika kufuatilia, lakini pia kushiriki katika kuhakikisha miradi inakuwa endelevu, watasaidia pia kuongeza mtandao wa mabomba katika maeneo ambayo hayana maji.
Mafunzo haya yamefanyika ili kuweza kujenga mahusiano mazuri baina ya madiwani, vyombo vya watumia maji kwa maana CBWSO pamoja na wananchi ambao ni wapokea huduma ya maji. Mwanzo kulikuwa kuna changamoto za uelewa kuhusiana na kamati za PETS, namna ufuatiliaji, kwa sababu ya viongozi kukosa uelewa kukawa kuna changamoto ya kuweza kutoa taarifa, lakini vile vile CBWSO kukosa uelewa masuala ya PETS, hivyo kushindwa kutoa ushirikiano kwa kamati za PETS. Kwa hiyo mafunzo haya yalilenga kujenga uelewa kamati hizo za PETS kwa mwongozo wa kamati za PETS ili hizi CBWSO na waheshimiwa viongozi madiwani watoe ushirikiano wa kutosha kwa kamati zao za vijiji za PETS ili kuweza kurahisisha zoezi la ufuatiliaji wa rasilimali zinazoelekezwa katika sekta ya maji. Mara baada ya uelewa mkubwa kuhusiana na mafunzo haya na kuona umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji, lakini pia kusimamia matumizi ya rasilimali fedha zinazoelekezwa katika miradi ya maji, washiriki wameona umuhimu wa wadau kwa maana ya halmashauri za vijiji na uongozi wa halmashauri kwa ujumla kuweza kutunga sheria ndogo ndogo kwa ajili ya usimamizi wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo hilo ni tokeo kubwa ambalo limetokana na mafunzo haya kwa wadau, waheshimiwa madiwani pamoja na CBWSO, kamati za PETS na viongozi wao wa vijiji kuona umuhimu kuwa na sheria ndogo ndogo zitakazokuwa zinatoa tafsiri ya usimamizi wa vyanzo vya maji katika vijiji husika ili kuweza kuleta uendelevu wa utoaji wa huduma za maji katika maeneo hayo.
Tumealikwa hapa kwenye kikao hiki cha kuongezewa uwezo na hawa TCRS. Kwa kweli mafunzo yameenda vizuri na kuna vitu ambavyo tulikuwa tuvifahamu, tumefahamu, na tunashukuru pia tumewajua PETS kwa kina, maana kule vijijini tulikuwa tunahangaika sana. Na kwa upande wetu sisi tumefahamu vingi na tumejifunza vingi, hata tunaweza tukaenda kuwa walimu wazuri huko tunakokwenda. Changamoto zipo na ni nyingi tu, sasa kubwa zaidi kwenye swala la fedha. Sasa hivi hayo mambo yanakaa vizuri, maana sasa hivi kuna mwongozo tunatembea nao na pia kuna budget. Budget ndio kila kitu inaongoza kuhusu mambo nini mnakusanya kipi, mnatumia kipi, kipi kibaki. Yaani kikubwa tukipata tu namna, wakipata hata walinzi wangapi wangapi, wakaunda kamati ya ulinzi shirikishi, kwa kweli itakuwa ni vizuri, mambo yatakaa sawa. Hata haya yanapokuwa nalalamika kwamba matumizi yanazidi kile kilichokusanywa, kwa sasa hivi ni halali na ni uhakika, kwa sababu miundombinu inaharibika, lakini zikikaa hizo kamati mambo yanakaa sawa kabisa.
Kwanza kabisa nishukuru kwa haya mafunzo ambayo TCRS wamekuwa wakitujengea uwezo kwa ajili ya kutufundisha pamoja na kamati zetu za ufuatiliaji wa maji PETS. Tunawashukuru sana, waendelee kutujengea uwezo, lakini pia wametujengea uwezo kwa ajili ya kudadambua miradi ya tulionayo katika vijiji vyetu na kata zetu. Mafunzo haya yatatunufaisha katika kusimamia miradi ya maji safi na salama katika maeneo tunayotoka.
Kwani tumejengewa uelewa wa kufuatilia miradi.
Wadau wa maendeleo tena ngazi ya Mheshimiwa Diwani kuwakumbusha kuhusiana na jukumu lenu muhimu la kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na utekelezaji wa miradi katika maeneo yenu. Tumeona hii ni shida kwa sababu unaweza ukafika sehemu ukawauliza wanakijiji wa pale au eneo la kata, je, mnafahamu miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika kata zenu? Mara nyingi wanakuwa hawana taarifa za msingi zinazohusiana na utekelezaji au uwekezaji wa serikali na taasisi binafsi katika shughuli mbalimbali za maendeleo katika nyanja mbalimbali: elimu, afya, barabara, uvuvi, ufugaji na kadhalika, kilimo na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri mkao katika mnashiriki katika vile vikao vya mikutano ya hadhara ya kata au hata wakati mwingine ya vijiji, ili muweze kutoa mrejesho wa namna ambavyo serikali inatekeleza miradi mbalimbali. Hapa sio tu kutekeleza utekelezaji wa miradi, lakini pia mipango ya serikali kuhusiana na zile sehemu ambazo nyie mna dhamana nazo kiutawala au kiuongozi. Tunasema kuna umuhimu sana wa wananchi kupata taarifa hizi za uwekezaji mbalimbali katika maeneo yenu, kwa sababu itawasaidia wananchi kwanza kufahamu kama serikali imeleta fedha kwenye kata au kijiji fulani, ili wenyewe waweze kutimiza lile jukumu lao la ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yao, thamani ya fedha iliyowekezwa na kadhalika. Kwa hiyo itasaidia sana kuzuia vitendo vya rushwa na ubadhirifu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Niseme tu nashukuru serikali yangu ya awamu ya sita kwa namna ambavyo inatujali sisi wanakishapu katika utekelezaji wa miradi hii ya maji. Sasa leo tunawezeshwa ama tumepata elimu kwa kupitia shirika hili la TCRS. Tumezungumzia changamoto nyingi, lakini pia elimu ya leo ilikuwa inahusiana na masuala mazima ya usimamizi wa rasilimali maji. Tunaamini kabisa kwamba viko vyombo kwa maana ya CBWSO ambavyo vimepewa majukumu ya kisheria kuweza kusimamia maji na uendeshaji mzima kwa ajili ya kufikisha maji majumbani. Vyombo hivi tumeona changamoto kadhaa. Kwanza ikiwepo katika sehemu ya uwajibikaji, ukusanyaji wa mapato, lakini na kuweza kutunza miundombinu. Sisi viongozi kwa maana ya waheshimiwa madiwani tunatambua kwamba ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunasimamia utekelezaji lakini na miradi yote ambayo iko ndani ya maeneo yetu ambayo ya uongozi. Sasa leo tumeiva kwa maana ya kwamba tukishuka kule chini kwenye maeneo yetu ya kazi tutaenda kushirikiana kwa nguvu zote na hizi CBWSO, lakini sio kushirikiana tu, ni kwenda kuzisimamia, kuhakikisha zinatekeleza wajibu wake wa kusimamia miundombinu, lakini na ukusanyaji wa mapato ya maji, lakini na kusimamia matumizi yaliyo sahihi. Kwa hiyo leo tumejengewa uwezo wa pamoja, na hakika ninaamini kwamba tutaenda kusimamia vizuri kuhakikisha kwamba usambazaji lakini pia na huduma ya maji inapatikana kila wakati kupitia vyombo hivi vya CBWSO.